Wakazi wa kaunti ya Tana River walifanya maandamano mjini Hola wakilalamikia hatua ya serikali kukosa kumtia mbaroni gavana wa Garissa Ali Korane, naibu wake sawa na mbunge wa Fafi kwa madai ya kuchochea uhasama baina ya jamii zinazoishi kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili. Wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kutaka haki, wakazi hao walifululiza hadi Hola mjini kutoka uwanja wa Ba Yusuf na kuelekea kwenye afisi za kamishna wa kaunti na gavana, wakisisitiza kwamba wakisisitizia kutiwa mbaroni kwa watatu hao.
Kwa nini mpaka leo wiki ya pili imepita, kwa nini yule mbunge hajachukuliwa hatua? Je, serikali ya Kenya kuna watu wako above the law? Nauliza tena, kwa nini mpaka leo haijachukuliwa hatua? Tumeandikisha ma statement, tumeenda kwa CID, tumeenda kila mahali, hatua haijachukuliwa. Tunauliza ni kwa nini? Ama sisi wa Tana River pengine tuna mapungufu gani? Sisi tunajua serikali ni serikali ya watu wote, kwa nini tunabaguliwa?
Tumejumuika na wananchi wetu hapa kwa madhumuni ya uchungu ambayo kwamba hotuba imetolewa na mbunge wa Fafi wa Garissa. Sisi tunataka kusema hivi. Kwanza tumelaani kitendo kile na sisi tumesimama imara na watu wetu ya kusindikisha ofisi ya rais ya kwamba yule mhusika mpaka wa leo hii hajashikwa. Na bado tutasimama imara ikiwa hajachukuliwa hatua mpaka wiki hii. Sisi bado hii maandamano itaendelea hadi tusikia kwamba serikali imefika Tana River na imeangalia maneno ya mpaka na amani imeangaliwa mzuri.